Wa qul alhamdulillah salamun ala ibadihi alladhina istafa. Ndugu zangu Waislamu, leo nasiha fupi. Nasiha leo biidhnillah itakwenda kwa Waislamu wadogo, itakwenda kwa mashekhe na itakwenda kwa yoyote ambaye kwamba anatafuta haki. Na nasiha ya leo tutazungumzia qadar. Tunaposema qadar, ma maana qadar? Qadar maana yake nini? Je, qadar ni kitu ambacho Allah subhana anamlazimishia mtu afanye? Je, qadar ni mtu anapokwenda kunywa bia au mtu anapokwenda kulala barabarani kumchallenge Allah, kumjaji Allah kwamba kama kweli qadar basi ngoja nikajiue. Je, qadar ni mtu kupanga kifo chake alafu kisha aseme Allah alipanga nife barabarani au vipi? Nini maana qadar? Tutasoma ahadith, tutasoma Qur'anul Karim. Qadar ya akhi sio kitu ambacho Allah kamlazimisha mtu afanye, sio maana qadar. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alisema hivi, inna awwala ma khalaqa Allah subhanahu wa ta'ala, kitu cha kwanza Allah subhana kukitengeneza, inna awwala ma khalaqa Allah subhanahu wa ta'ala alqadar, alqalam. Kitu cha kwanza Allah kukitengeneza ilikuwa peni. Fajara fi tilka saa bima huwa kainun ila yaumi alqiyama, peni ikawa inaandika vyote ambavyo Allah subhana alivitaka viwe. Allah subhana akaiambia peni uktub, peni andika. Peni ikawa inaandika vitu ambavyo vimetengenezwa kwa mkono wa Allah ni vitu vinne: Qalamu Rahman, peni ya Allah, Arshu Rahman, Jannatu Adn na Adam. Adam katengenezwa kwa mkono wa Allah. Pepo, Allah katengeneza pepo kwa mkono wake. Arsh, sehemu ambayo Allah subhana amestawa, amefanya istiwa. Hutakiwi kusema Allah amekaa, sema istiwaun, Allah amestawi kwenye arshi yake. Arshi Allah kaitengeneza kwa mkono wake mwenyewe, na peni kaitengeneza kwa mkono wake mwenyewe. Peni ina nguvu, chochote ambacho Allah subhana anakitaka kiwe, peni inaandika. Kwa hiyo Mtume Muhammad kitu cha kwanza kukitengeneza ilikuwa peni, kisha arsh, kama Allah anavyosema wakana arshuhu fil ma, arshi yake ilikuwa kwenye maji. Kwa hiyo baada ya peni, arsh. Peni ikaandika vyote ambavyo Allah anavitaka. Fulani atadhulumu, fulani atadhulumiwa, fulani atapigana, fulani atapigwa, fulani atapata, fulani atakosa, atanyimwa. Peni ikaandika. Maana nini maana peni kuandika? Peni kuandika maana yake ni kwamba inakwenda kutafsiri matukio yetu ambayo binadamu tutayafanya. Binadamu unapokifanya kitu, maana yake unathibitisha ilmu Allah, ile elimu ya Allah subhana iliyotangulia kabla hajaumba ulimwengu. Na ndio maana Allah akasema hivi, wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Yeye Allah ndio ana zile funguo za lock, ana mafatih, ana funguo za mambo ambayo hamyajui. Indahu wa indahu mafatihul ghaib, alghaib alghaibuba, kitu ambacho hakijulikani. Kwa hiyo funguo ya ghaib anayo Allah subhanahu wa ta'ala. La ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barr wal bahr. Allah anafahamu vilivyofichikana chini ya ardhi na Allah anavijua vilivyokuwa chini ya bahari. Akasema hivi, ma asaba min musiba fil ardh wala fi anfusikum illa fi kitab min qabli an nabra'aha. Allah subhana anasema hakuna chochote kitakachowapata, matatizo yoyote mtakayoyapata, iwe neema, iwe jambo la kukatisha tamaa, jambo zuri, jambo la huzuni, jambo baya, jambo zuri, lolote, Amesema Allah anafahamu kabla hajatengeneza ulimwengu, anafahamu kabla hajaiambia peni andika. Kipindi Allah anaiambia peni andika, peni ikawa inaandika, Allah alishafahamu peni ikaandika nini, itaandika kitu gani. Kwa hiyo qadar maana yake ni ile elimu ya Allah. Qadar maana yake sio Allah kataka watu wafanye uchafu na wafanye ubaya, hapana. Peni andika, peni ikawa inaandika vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala nini anavitaka. Sasa sikiliza, amesema hivi Allah subhanahu, likulli ajalin kitab, kila tukio litakalotokea kitab ameshaandika. Inna dhalika fil kitabi mastura, kama Allah anavyosema kila kitu kimeshaandikwa kwenye nini? Kwenye kitabu. Kwa likulli ajalin kitab. Al-ajal ya akhi ma hadath, kullu shay'in ma hadath, chochote kitakachotokewa, kiwe cha furaha kiwe cha huzuni. Kazaliwa mtoto ajal, amekufa mtoto ajal, kiwe cha furaha kiwe kibaya ni ajal. Kwa likulli ajalin kitab, chochote kitakachotokea ni kitab, Allah ameshakiandika. Akasema yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Allah subhanahu wa ta'ala yamhu Allahu ma yasha, anafuta kwenye kile kitabu ambacho peni imeandika. Mfano, kuna mtu kaandikiwa na Allah atajidhulumu. Allah subhanahu amesema yamhu, anaweza kumfutia mtu asidhulumiwe au asidhulumu. Wa yuthbit, na anaacha kwenye kitabu chake lauhi mahfudh, anaacha Allah subhanahu wa indahu ummul kitab, kwa sababu yeye Allah ndio ana kitabu cha utawala. Tumesema lauhi mahfudh maana yake nini? Maana yake ni kitabu cha utawala. Angalia, Allah amesema fawailul lilladhina yaktubuna alkitab thumma yaquluna hadha min indillah, adhabu kali kwa watu ambao wanaandika vitabu kisha wanasema kitabu hiki ni kama kitabu cha Allah subhanahu. Adhabu ya akhi. Nini maana kitab? Kitab dalilun isharatun lisaytaratin ala albashar. Kitab maana yake anayemiliki kitabu ni king, anayemiliki kitabu ni mfalme. Wale walioandikiwa ni mamluku, ni abid. Kwa hiyo abdun la yajuzu laka an tamlika alkitab. Allah amesema hivi, anzalna nazzalna alaykum alkitab, mimi Allah nimewateremshia kitabu. Ikiwa Allah subhanahu na kitab, fama dhannukum ya ibada arrahman, kwa nini nyinyi watumwa wa Allah pia mna vitabu? Kwa hiyo kitabu maana yake ni ishara li saytaratin ala albashar. Kitabu maana yake ni mtu mfalme ameandika sheria kwa watumwa wake kwa lengo la kuwadhibiti wafalme. Kwa amesema likulli ajalin kitab, kila tukio Allah ameliandika. Yamhu Allahu ma yasha, Allah anafuta anachokitaka kwa mtu anayemtaka, baada ya peni kuiambia andika, peni ikatuandikia, peni ilitutafsiri kwamba fulani atazaliwa, fulani atakuwa jabbara, fulani atakuwa mutakabbir. Peni imeandika. Ya akhi, unapozaa watoto wawili, unajua maana yake ni unapozaa mtoto wa kwanza, maana yake umefunua, umekwenda kuthibitisha kilichoandikwa na nini, kilichoandikwa na peni. Haina maana kwamba wewe ni mtu hodari. Nawapa mfano, masahaba walikuwa wanafanya azlun, walikuwa wanatoa zile mbegu, yale maji ya uzazi, shahawa, walikuwa wanatoa nje, hawamwagi kwenye furuji, kwenye tubu za wake zao. Wakasema kunna na'zul wal Qur'an lam yanhana, tulikuwa tunafanya azlun, tunamwaga shahwa nje, kharij anil furuj, na Qur'an haijatukataza. Zile taarifa zilipofika kwa Mtume Muhammad, Mtume Muhammad kwamba hivi dhalika wa'dun khafi, huko ni kuua watoto. Yani mtu anapotoa shahwa nje ya farji ya mkewe, shahwa au yale maji ya uzazi ya yale manii anapotoa nje ya farji ya utupu wa mkewe, ni kwamba yaktulu alawlad, anakwenda kuua watoto. Mtume Muhammad akamwambia, Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akamwambia dhalika wa'dun khafi, Huko ni kuua watoto. Akiwa na maana hivi, huwezi kufanya azlu, huwezi kumwaga shahwa nje ikiwa yale maji, ile mbegu Allah ameikadiria ilete mtoto. Huwezi ya akhi. Ma likulli, Allah anasema hivi, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kila kitu tumekitengeneza kwa nini? Kwa qadar, kwa taratibu maalum. Hakuna kitu kinachokuja kufanya nini kwa kubahatisha. Na hapa mfano story mtaani, kuna mtu alikuwa ghani, tajiri, lahu zauja, ana mke. Mtu amefanya tufanya azlun, mnaita family plan, yani tuzae kwa mpango. Mume anamwambia mke tufanye tuzae kwa mpango. Matokeo yake yale maneno tuzae kwa mpango, mfanyakazi dada wa kazi akanasikia tuzae kwa mpango. Dada wa kazi akatamani ile hali apate kuzaa na huyu tajiri. Siku moja amefanya azlun, amevaa mpira ule socks, mnaita condom, mume kavaa, akawa yujamia, anafanya jimaa na mkewe. Dada wa kazi kwenda kufanya fanya usafi, akachukua ule mfuko, ile condom akaichukua, akaenda kujisevia yeye, akaenda kuitumia yeye. Baadaye anamwambia mume, mtoto huyu ni wa kwako. Mume anakataa, anasema haiwezekani. DNA vipimo vinaonyesha mtoto ni wa mume. Maana yake nini? Maana yake huwezi kufanya azlu, kutoa shahwa nje, kukwepa kwa ajili ya family plan, uzazi wa mpango, kwamba kukwepa mimba. La, huwezi. Mtume Muhammad anasema tanakahu takthuru, oaneni zaeni mpate kuwa wengi. Fa inni ubahi bikum al-umama yawm al-qiyamah. Kwa hiyo Allah anasema kullu shay'in indahu biqadar, kullu shay'in indahu bimiqdar, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, ma asaba min musiba fil ard wala fi anfusikum illa fi kitab min qabli an nabra'aha. Chochote kitakachokupata kiwe kizuri kiwe kibaya, Allah subhanahu alishakiamulia kiwe kabla hajaumba dunia. Hadithi ya Mtume Muhammad katika suratul A'raf, Allah amesema hivi, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim. Allah alivyotoa vizazi vya watoto wa Adam wote wote, kawatoa wote wote. Manake kila mtoto anakuja kwa qadar. Kwa hiyo qadar maana yake sio Allah ametulazimisha. Peni ya Allah subhana ameiambia peni andika, peni ikawa inaandika. Kwa kila kitu kimekuja kwa ilmu Allah. Mfano wanasema qadar yanqasimu ila thalatha maratib. Qadar, ile mipango ya Allah imegawanyika katika sehemu tatu. Hii neno qadar inagawanyika katika sehemu nne. Ile neno mardudu hatulikubali. Wachache wanakubali kwamba qadar inagawanyika katika sehemu nne. Hebu angalieni Mtume Muhammad anasema hivi, inna lillah 99 isman, Allah ana majina 99. Hakusema ma lillahi illa 99 isman, kwamba Allah hana majina isipokuwa 99. La, hakusema hivyo, amesema inna lillah 99 isman, Allah anayo majina 99. Uende katika ilmu yake yapo mengine zaidi ya 99. Kwa hiyo man qala lakum, nani amewaambia qadar yanqasimu ila arba'ati maratib? Man qala lakum, nani kawaambia kwamba qadar ipo katika sehemu nne? Wanasema hivi, kuna ilmu Allah, kwamba zile maratib za qadar nne, moja ilmu Allah, elimu ya Allah, kwamba Allah ya'lam, anajua. Mbili, wanasema alkitab, likulli ajalin kitab, kwamba Allah ana kitabu kaandika. Tatu, wanasema almashia, wama tashauna illa an yasha Allah, kwamba Allah anataka. Nne, wanasema khalq, Allah ametengeneza. Ya akhi, kusema Allah subhana alivyosema hivyo haina maana kwamba Allah qadar za Allah zipo maratibu arba, huenda kuna nyingine amfahamu, mmenifahamu. Na kama kweli hatu burhanakum, leteni uthibitisho. Mtume Muhammad amesema qadar inagawanyika katika sehemu nne. Qadar haigawanyiki sehemu nne, hiyo ni ilmu Allah. La tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, la tarfa'u, midomo isiwe mirefu, msirefushe midomo yenu fawqa sauti nabii. Qulu kama qala rabbukum, semeni kama Allah alivyosema. Wa indahu mafatihul ghaib, Allah amesema mafatihul ghaib, hakusema arba'a wala khamsa. Kwa hiyo kitendo cha kusema Qadar yanqasim ila arba'ati maratib, inagawanyika katika maratibu nne, katika viwango vinne. Hivi kitabu hivi, hii ni mardudun. Mfano Mtume Muhammad sema bunia alislamu ala khamsin, ay Uislamu umejengwa katika mambo matano. Tupeni uthibitisho. Mtume Muhammad sema bunia tubna alqadar ala arba'ati maratib, hakuna ya bunia alqadar. Hadithi ya Mtume Muhammad na Jibril, Mtume Muhammad na Jibril, akhbirni an aliman, niambie iman nini iman. Mtume Muhammad kwamba Jibril, aliman an tu'mina billah, kumwamini Allah, wa malaikatihi, kuamini malaika, wa kutubi wa rusuli, wa tu'mina bilqadar, kuamini qadar. Ma maana alqadar? Qadar ya akhi, kama Allah alivyosema, nini taarifu alqadar? Nini qadar? Qadar ni hivi, likulli ajalin kitab yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit. Allah anacho kitabu, kwenye kitabu chake anaandika na anafuta. Hiyo ndio maana qadar. Pia wanasema alqada, qada'u yanqasimu ila thalathat aqsam. Kuna qada'un mubram, kuna qada'un muallaq, kuna qada'un yawmiya. Hii qada Allah anapohukumu, qada'un yanqasimu ila thalath aqsam mardudun aidan, tunawarudishia walioanzisha hizi da'wa. Mnifahamu? Mtume Muhammad alimwambia Muadh bin Jabal, innaka tad'u, innaka tadhhabu ila ahli alkitab, innaka tadhhabu ila al-Yaman. Muadh, unakwenda Yemen, unakwenda kwa ahli alkitab, faltakun awwalu ma tad'uuhum an yuwahhidu Allah. Kitu cha kwanza waambie watu wa Yemen an yuwahhidu Allah, waende kusema la ilaha illa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi elimu yanqasim qadar ni ainul bid'a, ni bid'a ya akhi. Wanasema qada'un mubram ni qada'un ambayo kwamba la yurad la yughayyar, yani Allah subhanahu abadilishi, ni ainul bid'a. Sikilizeni ya akhi, ndio maana kasema hizi ni nasiha na waita kwenye kitabu cha Allah subhanahu, njoeni tusome kitabu cha Allah kwa pamoja na tuache vitabu. Vitabu leo vimekuwa vingi, ndio maana umma hauzungumzi lugha moja. Sikilizeni kwenye qadar, kitendo cha Allah kusema yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit, inatosha kuelewa kwamba kuna vitu Allah anavifuta na kuna vitu Allah hawezi kufuta. Mfano, kitendo cha kuzaliwa binadamu, Allah kashapanga mtu fulani atazaliwa, atazaliwa, hawezi kurudi nyuma. Kitendo cha mtu atakufa, Allah subhana la yukhlifu Allahu almi'ad, mtu atakufa, atakufa, hata uombe dua, malaika muombe Allah dua kwamba fulani asife, haiwezekani ya akhi. La yukhlifu Allahu almi'ad, Allah hawezi kwenda kinyume na nini, na ahadi zake. Yani utakufa, utakufa. Kwa kuna vitu yamhu Allah na kuna vitu yuthbitu, anaviacha. Kuna vitu anafuta na kuna vitu anaviacha. Miongoni mwa vitu ambavyo Allah subhana afuti, kifo, riziki ya mtu hawezi kufuta Allah subhana, kuzaliwa, mnafahamu, kiyama hawezi kufuta, utaingia mchana, itaingia subuhi, hawezi kufuta, japokuwa uwezo huo anao. La tusalu amma yafal, Allah haulizi kwa nini unafanya. Kwa hiyo kuna vitu Allah subhana anafuta na kuna vitu afuti. Mfano wanasema kuna qada'un muallaq. Qada'un muallaq ni ile qada ya Allah, mipango ya Allah ambayo inafutwa bidua. Hadithi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam amesema hivi, la yughayyiru qadar illa bidua, kwamba kuna qadar za Allah hazibadilishi isipokuwa nini? Kwa dua. Allah naumwa, niondolee maradhi, Allah anakuondolea maradhi. Amesema wa in likulli ajalin kitab, kila kitu Allah kakiandika. Yamhu Allahu ma yasha, anafuta, wa yuthbit, na anaacha. Kwa Allahumma la tanzil alayya albala, hebu Allah nakuomba usinitelemshie matatizo. Akitaka ya akhi anafuta. Hiyo moja. Mbili, binadamu ana utashi wa kufanya. Allah subhanahu akampa binadamu mamlaka ya kuchagua. Binadamu ana uwezo kuchagua njia yake. Fulani anapochagua njia ya shukr, ya kumshukuru Allah subhanahu, fulani anapochagua njia ya kufuru, ya kumkataa Allah subhanahu, amekataa, amekubali. Waliomkataa Allah Haina maana kwamba Allah kawalazimisha wakatae, na kama kweli Allah kawalazimisha wakatae, basi hataki kuwaadhibu, kuwaingiza jahannam, kuwaingiza motoni, kwa sababu yeye ndo ametaka. Kila mtu ana utashi wa kufanya. Amesema hivi kwenye Qur'an al-Karim, wama tashaun illa an yasha Allah, hayawi mnayoyataka isipokuwa yanakuwa anayoyataka. Kitendo cha Allah kusema hayawi mnayoyataka, maana yake nini? Maana yake binadamu ana uwezo wa kuchagua anachokitaka. Je, kitakuwa? Ar-Rabb subhana indahu wa indahu ilmu min alkitab, Allah subhana ndio ana kitabu, wa indahu ummul kitab, yeye ndio ana kitabu cha mamlaka. Yamhu wa yuthbit, yamhu anafuta, wa yuthbit anaacha kitu kifanyike. Kwa hiyo ikhwanna, nasiha, huu ni ukumbusho, tunalinganiana, tunaitana kwenye kuelewa nini maana qadar. Qadar maana yake sio ilzam, alzamaka Allahu an tafal, kwamba Allah amekulazimisha fulani fanya kitu fulani. La, alqadar ya akhi ni ilmu Allah, alima Allahu qabla an nabra, Allah alifahamu qabla an yakhluq, alifahamu atazaliwa fulani atakuwa mutakabbirun, atazaliwa fulani, satuladu fulan satakunu jabbaran. Kwa unapozaliwa, unapopata hela, maana yake tuthbit, unathibitisha, tuthbit ma ya'lamu Allah subhana, unakwenda kuthibitisha vile vitu ambavyo Allah alishavifahamu kabla kwamba fulani atakuwa fulani. Kwa hiyo masuala ya qadar imegawanyika, si qada imegawanyika. Hivi vitu vyote ni marududun, tunawachia wenyewe. Akhbirni anil iman, faqala al iman an tu'mina bil qadar, kuamini qadar. Allah amesema wa indahu mafatihul ghaib, yeye anayo mafatihul ghaib. Tunaposema qadar inagawanyika katika sehemu nne, ya akhi, man qala lakum, huenda kwa Allah mafatih kathirun min al-arba. Na mnaposema qada yanqasimu ila thalath, man qala lakum, huenda al-qada ab'adu min dhalik, huenda fawqa min dhalik, huenda al-qada inda Allah kathir, lakini hamwezi kujua, kama alivyosema walillahi 99 isman. Kwa hiyo kila kitu Allah alimwambia Mtume Muhammad, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Utakiwi kusema kesho nitafanya kitu fulani, isipokuwa sema sha Allah, Allah atakapotaka. Maana yake kuamka, ya akhi, Allah amesema vipi? Walladhi yatawaffakum billayl, Allah yeye ndo anafanya binadamu muende kulala usiku. Wa ya'lam ma jarahtum bin-nahar, na Allah ya'lam, anafahamu movement zenu za mchana. Kitendo cha binadamu kwenda kulala na kwenda kuamka, asbaha almulku lillah, asbaha almulku lillah, asbahna wa asbaha almulku lillah. Asubuhi imeingia, binadamu tumeamka subuhi, almulku kullu almulki, ufalme wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah yeye ndio yamlik. Amesema subhanahu, amesema nini? Biyadihi malakutu kulli shay, Allah amemiliki kila kitu. Kwa hiyo qadari za Allah, hakuna kinachokuja kwa bahati mbaya, hakuna anayeoa mke kwa bahati mbaya, hakuna anayekufa kwa bahati mbaya, hakuna anaye dhambi tunafanya wenyewe, hakuna dhambi ambayo mtu kafanya Allah ametaka afanye, la. Inna khalaqa, amesema vipi Allah subhanahu, inna hal ata ala al-insan hinun min ad-dahr, hakika amekuja binadamu hinun min ad-dahr, kipindi cha muda mrefu, lam yakun shay'an madhkura, binadamu alikuwa hayupo. Inna khalaqna al-insana min nutfa amshajin nabtali faja'alnahu sami'an basira imma shakiran wa imma kafura. Binadamu ukitaka atachagua njia ya kumwamini Allah. Ashukr maana yake ni iqbal, kumkubali Allah, wa imma kafura, na imma binadamu atamkataa Allah. Kwa binadamu lahu mashia wa Rabb subhanahu wa ta'ala lahu mashia. Binadamu ana uwezo kutaka na kuchagua, na Allah ana uwezo fanya nini? Wa kutaka na kuchagua, isipokuwa wama tashaun illa an yasha Allah, hakiwi mnavyotaka nyinyi vinakuwa anavyovitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'alu ma yurid, fa'alu lima yurid, Allah ndiye mfanyaji anayoyataka. Kwa hiyo unapotaka kitu fulani mwambie Allah subhanahu, Allahumma wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an kalla la tuti'hu wasjud waqtarib aqrab.
Mtume Muhammad sema aqrabu ma yakunu baina al-abdi wa rabbih, sehemu ambayo mtu anakuwa karibu zaidi na Allah subhanahu fi sujud. As-sujud, usjud waqtarib. Ma maana sijda? As-sijda ni qurban, at-taqarrub min Allah, ni mtu kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unapokuwa fi sujud sema Allahumma yassir wala tu'assir, Allahumma la tanzil alayya albala, Allah niondolee matatizo, Allah nifanyie wepesi. Inni la ara ma tara, sioni unachokiona Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anaona tusivyoviona, wa indahu mafatihul ghaib, Allah anafahamu, ana mafatih, ana funguo ya mambo yetu ya kesho, kwa sababu peni ilishaandika fulani atadhulumu, Allah niondolee dhulma niliyokuwa nayo. Mwambie Allah niondolee dhulma niliyokuwa nayo. Mwambie Allah kama kuna mtu amekusudia kuja kunidhulumu, Allah zuia. Kwa hiyo tunajifunza vitu viwili, kuna mambo ambayo hayawezi kufutwa na kuna mambo Allah anaweza kuyafuta. Kuna mambo Allah anayaacha yatokee ilman, kwa ilmu yake, na kuna mambo Allah subhana anayaacha yatokee. Mfano amesema walaqad ikhtarnahum ala ilmin waja'alnahum mathalan lilakharin. Bani Israil, Firaun, Iblis, wote Allah amesema ikhtarnahum biilm, nimewachagua kwa ilmu, sio kwa jahala. Ilmu Allah arada, elimu ya Allah imeamua iwe hivyo. Umenifahamu? Hadithi ya Musa, Musa alipokwenda kumlaumu Adam alayhi salam, akamwambia Adam, wewe ndio umetaka watu watolewe peponi. Adam akamwambia Musa, atalumuni bishai'in qad qaddara Allah, unanilaumu kwa kile ambacho Allah subhanahu arada dhalik, alitaka kitokee. Umenifahamu? Kwa hiyo alqadar ya akhi so ilzam bil amri, sio kwamba unalazimishwa uwe hivi, la. Qadar ni ilmu Allah. Allah aliiambia peni andika, peni ikamtafsiri Adam, ikajua kwamba Adam atakatazwa na Allah kula peponi tunda ambalo kakatazwa, lakini Adam amekula lile tunda kwa jahala. Umenifahamu? Sio takabbur. Adam hakula tunda peponi takabbur, la. Allah amesema vipi? Falam najid lahu azma. Umenifahamu eh? Fanasiya falam najid lahu azma. Tulipomwambia Adam usile tunda akasahau amri ya Allah. Adam amekula tunda nisyan, amesahau. Faghararahu shaitan, akawa maghrurun. Shaitan kaja akafanya nini? Akamuongopea. Al adulluka ala shajarati lkhuldin wa mulkin la yabla, hivi nisikujulishe ukila tunda utakaa peponi milele. Maghruri, ameongopewa. Sio kwamba Adam eti takabburan ala Allah, la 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 la. Allah hakutakab, Adam hakutakabbar, na Adam hakula ile tunda Allah akamlazimisha lazima ule tunda, la. Shetani alimsahaulisha. Manake peni ilimtafsiri Adam, ilimwandika Adam atakula tunda, umenifahamu, kwa nisyan. Kwa hiyo peni kazi yake ile ikaandika, kisha Allah akachukua ile ilmu akaweka katika lauhi mahfudh, ubao wake, akasema hivi, kwenye huu ubao kuna mambo nitayafuta, kwenye huu ubao kuna mambo nitayaacha. Allah akifuta, automatic binadamu anabadilika. Mfano hadithi ya Mtume Muhammad amesema hivi, asa ahadukum inna ahadakum ya'malu bi'amali ahli aljanna fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nar, yoyote mmoja wenu, hakika yoyote mmoja wenu anaweza akafanya matendo ya watu wa peponi kikamtangulia kitabu ya akhi, umenifahamu, fayamalu bi'amali ahli an-nar, lakini yule mtu akaenda kufanya matendo ya watu wa motoni, umenifahamu. Maana yake ilmu Allah, peni ilishaandika fulani atafanya matendo ya watu wa peponi, kisha baadaye atafanya matendo ya watu wa motoni, fayadkhul an-nar, ataingia motoni. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar fayasbiqu alayhi alkitab, ya akhi, alkitab ma kataba Allah, ma qala Allah lilqalam, ni ile elimu ambayo Allah aliambia peni andika, peni kaandika fulani atazaliwa atakuwa mjeuri, baadaye atabadilika. Fulani atazaliwa atakuwa mtu mzuri, baadaye atabadilika. Imma riya, amefanya kwa rufa, amefanya sum'a kwa ajili ya kuwaonesha watu. Kwa hiyo ikhwanna, katika maombi yetu tumuombe Allah subhanahu atuondolee matatizo, tumuombe Allah subhanahu atuondolee kila baya na kila shar ambayo Allah subhanahu, Mtume Muhammad alimwambia Allah, Allahumma inni a'udhu bika bikalimatin inni a'udhu bika min sharri ma yanzilu minas sama wa min sharri ma ya'ruju fiha, najilinda Kutokana na matatizo yote ya mbinguni yanayoshuka chini na matatizo ya chini yanayokwenda juu. Tuwe kituo hapo. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.